Karibu sana, karibu sana wana JTM. Mimi ni Apostle Peter Manyuru wa huduma ya mafundisho ya Yesu Kristo. Kwa hivyo nakukaribisha katika ibada ya Ijumaa hii. Kutakuwa na mkesha ambao utakuwa ni mkesha wa kukata na shoka. Na katika mkesha wa Ijumaa hii ninapokukaribisha, nakukaribisha kwa ajili ya kuangamiza dreams mbaya na kuweza kudedicate ili dream nzuri zikaweza kutimia. Dream ni ile kitu ambacho una cherish katika maisha yako sana. A dream is what you cherish the most. Yani ni kile kitu ambacho wewe ungetamani sana kikatimie katika maisha yako. Na katika Ijumaa hii kuna wale wanatamani wajenge nyumba mzuri inaitwa dream house. Mwingine anataka ajenge nyumba ya kibiashara ambao atapata rent. Mwingine akona dream ya kununua shamba. Mwingine akona dream kuwa governor, mwingine kuwa MP, mwingine kuwa MCA, mwingine kuwa manager. Kila mtu akona dream. A dream is what you cherish the most. Na dream nyingi zimefungwa na mwovu shetani. Maana dream hutoka kwa Mungu na zingine hutoka kwa shetani. Wakati wachawi wanataka kukufunga, watakutumia dream kwa ndoto, unakuta kwamba umepata ajali. Mwingine anaota ameumwa na nyoka, mwisho wanakata mguu ama wanakata mkono. Mwingine anaota alipigwa risasi, lakini mwisho unakuta kwamba penye risasi iliingilia pale ni risasi la kishetani, mwisho wanakata mkono. Kwa hivyo hizi ndi vitu ambazo ingawa tumeokoka, lakini maisha yetu inakuwa controlled katika dreams. Katika dreams hapo ndio Mungu anakuongelesha. Mungu aliongelesha wakina Ibrahim, wakina Yakobo, waliona malaika wakipaa juu wakirudi chini. Hizi zote ni dreams na mwishowe zilikuja kutimia. Yakobo mahali penye aliona ngazi ya malaika wakipanda juu wakirudi chini, pale ndipo alikuja akajenga kanisa, kanisa kubwa. Sasa inamaanisha nini? Dream hata ichelewe itakuja kutimia. Tunaona Nebukadnezar kule kitabu cha Danieli mlango wa 4 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema kwamba Nebukadnezar alikuwa ametulia katika palisi yake, katika nyumba yake ya makazi yake, na alikuwa ako na amani na alikuwa mwenye mafanikio makubwa. Lakini wakati alikuwa analala usingizi, aliona picha katika usingizi zikipita katika akili yake. Yani aliona ndoto ambayo ilimwogopesha sana, na alikuwa anaota akikula nyasi. Kwa njia nyingine aliona ndoto ambayo ilifanya akakula nyasi, na hiyo ndoto baada ya mwaka mmoja Nebukadnezar alifanyika kama mnyama, alikaa kwa forest akakula nyasi. Na kwa hivyo inamaanisha hizi dreams kama hauta control zitakuja kutimia. Kile unahitaji tu ni jambo moja, ujue namna ya kupambana na dream destroyers na dream stealers. Kuna dream nzuri itaibiwa, dream kubwa itafungwa, na zile dream mbaya zinakuja ili kuharibu dream nzuri. Sasa dream destroyers wanatumia dream mbaya. Unapoota ajali, unakuta kwamba unapata ajali unakufa. Unapata ajali unavunjika miguu. Na baadaye ukishapata ajali unasema na niliota hivi, niliota baba yangu akikufa. Na kweli niliona baba akikufa, na kweli unaona amekufa. Niliona nikipoteza kazi, mtu aliona akipoteza kazi, mwishowe kazi inapotea. Sasa inamaanisha nini? Hizi dreams zinakuja kuangamiza maisha yetu ama kutayarisha maisha yetu. Dream nzuri idedicate itimie, dream mbaya dedicate uangamize. Na Ijumaa hii nataka nipake watu mafuta ili wale ambao hawana dream. Kuna watu walifunga dream, Yani wamekuwa tu kila wakati wanaotaka tu wakiwa na pesa, hawaoni pesa. Wengine wanaota wakiwa mamaneja, wamededicate, wengine wameomba, wamefunga, hawapati. Ijumaa hii nataka nipake watu the lion of the tribe of Judah, yani mafuta ya the lion of Judah. Nataka watu wafunguliwe dream zao, watu wapokee dream zao. Biblia inasema the anointing breaks the yoke. Isaiah chapter 10 verse 27 kwamba kuna nila zilitengenezwa, kuna maagano zilifanywa, ndio zinafanya dream yako itimie, ndio inafanya unapokea dream mbaya. Kuna hizo maagano zilifanywa. Nataka nikuwekee mkono, nikupake mafuta. Mimi na pastors wangu, mimi na pastors tukupake mafuta, Ili hizo maagano, hizo nila zikavunjike, ili dream house yako upate, dream marriage upate, dream kazi upate, dream international journey upate, international visa upate. Yani kile ambao unapenda sana kikatimia katika maisha yako. Hiyo inaitwa dream. Nataka itimie. Njoo kama umejiandaa, nitakupaka mafuta. Vile tu mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli.
Na ile dream ya kuwa kiongozi ikatimia, dream ya kupata punda akapata punda. Hata hii Ijumaa kuna mtu atapata kazi yake, atapata biashara yake, atapata pesa yake, atapata promotion yake, atapata ufalme wake, atapata baraka zake, atapata uhai wake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Ijumaa hii njoo, nataka nikuombee, nikubariki. Hii mwaka wa 2025 lazima dream ya mtu ikatimie. Biblia inasema yote inawezekana kwa imani. Kuna sababu Mungu anakuleta kwa utumishi wa Mungu, maana kuna kiwango cha upako. Ndio maana unajiombea lakini ubarikiwi. Lakini unapokuja kanisani unafunguliwa, unabarikiwa. Lazima ujiulize, kwa nini nimeomba sibarikiwi, lakini nikienda kanisani nawekewa mkono nabarikiwa? Nakwambia kanisani kuna madhabahu, kanisani kuna wapakwa mafuta wa Mungu. Apostle Peter Manyuru na pastors wake wanapokuwekelea mkono, mambo yako inabadilika, kazi yako inabadilika, fedha zako zinabadilika, baraka zako zinainuliwa. Yaani nataka ubarikiwe na uende mbali katika jina la Yesu Kristo. Mimi naitwa Apostle Peter Manyuru. Nakukaribisha Ijumaa hii. Your dream must come to pass. Your dream must come to pass katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu sana, njoo na jirani, njoo na marafiki. Mimi naitwa Apostle Peter Manyuru. JTM is always more fire. Amen.